Kaka vipi? Mbona tutafutani jamani? Yaani ni kama vile tumepotezana kabisa. Kaka yangu, nimepita nikuangalia unaendeleaje, kwa sababu kiukweli sijakusikia muda mrefu sana. Nikasema kuna shida gani? Usije ukakuta tena umepatwa tatizo ukaamua hata kunificha, kwa sababu kakangu nakujua, unaweza ukawa na matatizo hapa ukawa unahangaika nayo mwenyewe, wakati ndugu zako tuko hapa na tunaweza kukusaidia kabisa.
Hapana Martha, mdogo wangu, niko salama kabisa mbona, na naendelea vizuri. Kwa kweli kwa hivi sasa nimepata kazi na aliyenisaidia nikaweza kupata kazi ni Tami. Kiukweli wananipa ushirikiano wa kutosha katika kufanya kazi yeye pamoja na mume wake mtarajiwa, na kiukweli hata mimi imenisaidia mimi nikaweza kufanya baadhi ya vitu vyangu hapa nyumbani. Ndio maana unaniona nimekuwa bize mdogo wangu, na sio vinginevyo, ama sio kwamba nimewasahau ama kuna tatizo na waficha, hapana.
Kaka yangu, alifanya jambo zuri kweli. Tami sio mtu wa visasi. Hebu angalia ameweza kukutafutia kazi. Yaani ingekuwa ni mtu mwingine, hata mimi mwenyewe mdogo wako sina moyo kama aliokuwa nao Tami. Kikweli Tami ana moyo mzuri na abarikiwe kwa kweli. Tungeweza kusema vingine, lakini hapana. Tami ana moyo mzuri. Kama ameweza kuyafanya haya, jamani, ni mwanamke mzuri tena kweli kweli.
Tami hayuko hivyo. Tami ana hofu ya Mungu dada yangu, sio kama wanawake wengine. Kiukweli pale kwa Tami najua kwamba nilipoteza, na namwonea tu wivu yule mwanaume ambaye amemchukua Tami, lakini ninachoshukuru ni kwamba Tami hayuko na mwanaume mbaya, ni mwanaume mzuri kwa kweli. Ataweza kumsaidia na najua kabisa wanaweza wakafika mbali, ijapokuwa mama wa yule jamaa anaonekana kabisa ampendi Tami, lakini najua yule jamaa anampenda.
Ndugu yangu, nikupe umbea. Mama yako kashampata yule ndugu yetu, na muda na wakati wote mama anatinga naye hapa. Sijui anamleta kwako, sijui atamleta nyumbani, sijui. Lakini kumpata kashampata. Ameambiwa leo aende kamuone. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tunapoongea, ndugu mpya new in town anakuja hapa. Ulikuwa utaki, Adela mwenyewe utaki, unapiga kelele, lakini ndugu kapatikana. Kumbe kweli mama yako alikuwa anajua kwamba kuna mtoto wa mamdogo mwingine ambaye hayupo nyumbani kwangu. Mtu asifike, nilishasema toka awali, ampeleke huko anakotaka. Mimi sijui mamdogo sijui nini. Yeye alivyoenda huko Uarabuni akapotelea huko, alikuwa anategemea kitu gani? Nani amlelewa naye? Huyo Paulo mwenyewe kulelewa hapo imekuwa bahati. Huyo ndugu mwingine, ndugu yangu, arudi huko huko alikokuwa analelewa, kwa sababu hapa hana nafasi yoyote. Na kama mama atajidai kujilizaliza hapa, safari hii nitamtimua kama sio mama yangu vile. Utaona, nakwambia, siniletee mchezo. Hivi ndugu yangu, ungekuwa umejenga kweli wewe, tungeishi kweli kwako? Manake namna unavyotusumbua hapa tu umepanga. Ungekuwa umejenga, yani una mjengo wako, una pesa yako ya maana, tungeishi kwako kweli? Manake ndugu yangu, hebu tuliza mambo mengine, tumuone kwanza huyo ndugu yetu. Unaweza kukuta hata hahitaji msaada, labda sisi ndo anahitaji kutusaidia, halafu umeshamfukuza, ushamsemea maneno mabaya, utafanyaje sasa? Utaweza kumwomba msaada wewe? Dada yangu, kweli wewe una ndoto za Elinacha. Yaani huyo aje atusaidie sisi? Mtu anatafutwa hivyo, yani anatafutwa kiajabu ajabu hivyo, unaona kuna msaada? Anza kujipanga, huo msaada mtautoa wewe na mama. Na Dalinda, ningekuwa ni wewe ningeanza kutafuta kazi mapema tena, nipambane, nipambane kufa na kupona, nisiwe nafanya vitu vya ujinga, siwezi kabisa. Yaani eti unasubiri ndugu aje akusaidie? Ndugu akusaidie wa? Ndugu nawajua vizuri wewe, hata akiwa amepata kitu gani. Tegemea cha nduguye ufa maskini. Dada samahani, nimesikia namna ambavyo shemeji alivyokuwa anakuambia. Pole, nimekusababishia matatizo nyumbani kwako, lakini nakuhakikishia dada yangu, sitokaa kwa muda mrefu, na kiukweli sitokusababishia matatizo. Nashukuru kwa kunionyesha upendo wako na kwa kuweza kunisaidia nikakaa hapa. Dada, najua unanipambania Najua namna ambavyo unavyopigana ili niweze na mimi kupata maisha yangu. Nisamehe kwa kukukosea na kwa kukuangusha mara kadhaa.
Msamaha wa mdomo, mdogo wangu, hauna msaada. Kitu cha kwanza unatakiwa ubadilike wewe mwenyewe, ukubali ndani ya moyo wako kwamba kweli unabadilika. Lakini ukiwa unaniomba msamaha alafu unarudia kitu kile kile, bado utakuwa hauna kitu chochote ambacho umefanya. Kumbe ulikuwa umeolewa na kaka mzuri tu, halafu ukashindwana naye ukawa unamnyanyasa. Uliwezaje kuyafanya hayo? Clara, haya maisha yanahitaji pupa. Unapompata mtu, hebu jaribu kutulia na huyo mtu ambaye umempata, wacha kuhangaika hangaika.
Nimejifunza dada, kwa yale yote ambayo nimepitia, sijaona faida yake. Kila mtu amekuwa akinikataa, hata marafiki ambao tulikuwa nao pamoja, kiukweli walishindwa kunisaidia. Dada yangu, nakuahidi, yaani kwa sasa hivi nikipata hata kakazi kadogo, kwa kweli nimejifunza tena sana tu. Na nikwambie tu dada yangu, nipatie tu wakati, utaniona namna gani ambavyo nimebadilika. Sitokuwa tena Clara yule wa zamani.
Haya, kama unasema hivyo, mimi Irene sina tatizo lolote. Haya maisha ni ya kwako, na wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo useme kwamba una miaka mingapi. Hapana, ni mtu mzima, una maamuzi yako katika kichwa chako, na wewe unajua mwenyewe mahali unapoelekea. Kwa hiyo kile ambacho utakachokiamua ndicho ambacho kitakachotokea katika maisha yako. Sasa uamuzi na chaguo ni la kwako, sio la kwangu mimi.
Huna haja ya kunisimamisha hapa. Unanisimamisha kwa sababu gani? Mimi na wewe hatuna chochote cha kuongea. Haupo katika kampuni yangu, haupo katika himaya yangu, wala sio kitu chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi nadhani unge mind your own business na ukaendelea na biashara zako na ukaniacha mimi. Kama project tayari tulishakosa. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuweza kuniita kila wakati unaponiona katika kikao. Mimi na wewe sio ndugu wala sio marafiki. Kwani mtu asalimiwi jamani? Eh? Kwani mimi kukunyima ile project ndio inayokufanya wewe uweze kufanya yoyote unayoyafanya? Sikiliza nikwambie. Najua una ligi na mimi. Najua kwamba unatamani sana niweze kukuacha salama. Lakini ngoja nikwambie, mimi tambua naweza nikafanya figisu hata kampuni yenu pia ikafungwa kwa sababu yako tu. Kwa hiyo ongea vizuri na watu wewe. Wacha kujidai kama vile mtu ambaye unajikuta sijui kama kitu gani.
Ile kampuni haiwezi kufungwa, sio kampuni ya dhuluma. Tumefuata taratibu zote na vigezo vyote vinavyotakiwa. Wewe ni nani kutueleza kwamba ile kampuni ifungwe? Sikiliza nikwambie Megan, yawezekana kuna kitu unajisahaulisha. Kuwa unagawa project mbalimbali haimaanishi kwamba ni mfungaji wa makampuni ya watu. Hii nchi ina sheria zake, haiendeshwi tu na kichwa cha mwenda wazimu kama cha kwako, na huwezi kufanya kitu chochote, na hata huyo Samu mwenyewe huwezi kumchukua kwa sababu kwangu ndo kwanza amefika na gia ametua.
Oh, naona namna ambavyo unavyojipa moyo. Siwezi kumchukua. Naweza kumchukua muda na wakati wote ninaomtaka. Tambua yule ni mwanaume tu. Mwanaume mwenyewe yule. Yaani ni vitu viwili tu. Namvuta kama sina akili nzuri. Siwezi kufanya figisu kampuni ikafungwa. Mmefuata vigezo na masharti. Yes, naelewa hilo. Lakini naweza nikafanya mkapoteza kila aina ya project. What will you do? Una chochote ambacho unaweza kukifanya?
Haya, unaweza kumchukua. Anza kuanzia sasa hivi kumchukua. Let's see ni nini ambacho kitatokea baadaye. Nitizame, utanikumbuka kila wakati. Sio tu binti mwenye sura nzuri ya kuvutia, mwenye rangi ya chocolate ya kupendeza. Utanikumbuka kama the worst nightmare katika maisha yako.
Na wewe unatoa nini hapa? Yaani kumbe bado unaendeleaga na ule mbabu Bobu. Bado una ndoto kwamba huyu Bobu ni mwanaume mwenye akili timamu baada ya yote yale kukufanyia. Haki ya Mungu, tena sikujua kama nitakutana na wewe hapa. Hivi ndugu yangu, una matatizo gani?
Mbona unapenda vizee namna hiyo? Vinakupa nini? Hebu niambie. Yawezekana mimi ndugu yako sielewi kitu ambacho unachopatiwa. Eh? Eti wewe na hawa vizee mna nini?
Achana na maisha yangu, nishakwambia. Hivi wewe Flora, una matatizo gani lakini? Hebu achana na maisha yangu. Mimi sio kama wewe. Mimi nina maisha yangu peke yangu. Na naamua kitu gani niweze kukifanya. Unanifuatilia nini? Kwani ni lazima ukinikuta sehemu yoyote uniongeleshe? Tutakuja kuongea huko nyumbani. Hebu niache bwana. Niwe na huyo bobu, nisiwe na huyo bobu, niwe nafanya sijui kitu gani, nisiwe nafanya kitu gani. Hayo hayakuhusu na wala sio juu yako. Kwa hiyo wewe nenda na shughuli zako tafadhali.
Yaani wewe mimi nakwambia tu, yani atakayeweza kukuja kukutoa huko katika hizo shida ulizoko nazo ni Mungu pekee. Na usipomrudia Mungu ukaomba vizuri, nakwambia utateseka mpaka basi. Nimewahi kusikia watu wanateseka, lakini sikuwahi kujua ni mdogo wangu mwenyewe anapitia katika changamoto ambazo hata mimi mwenyewe sizielewi. Ila Rosi, unapenda kujitakia mabalaa, unapenda kujitakia, na kesho na kesho kutwa utakuja kulia. Haya, kila laheri. Wacha mimi niende nyumbani. Tumekutana tu kwa bahati mbaya ndugu yangu.
Hata kama wewe nenda, nikilia si mimi. Kwani unalia na macho yako? Machozi yasiyo yanatoka katika macho yangu. Wewe ni upendi, wewe ni vile ambavyo unavyojua wewe upo. Tuachie sisi ambao tunajua kuhangaika na maisha, mapenzi. Mapenzi ni mikakati. Nao vizee ndo wenyewe wanajua kutunza na wanajua kulea. Haya, nenda. Najua ukifika utaenda kumhadisia mama. Mpeane hadithi salama ili nikija sitaki maswali. Mwambie kabisa sitaki maswali baada ya kumpatia hadithi.
Haya, endelea na mambo yako, na akikupata pia yawe ya kwako.
Hivi wewe ulitoka ukaenda wapi? Unajua mimi sipendi huu mguu wako wa kutembea. Huna kazi yoyote ya msingi. Unatoka na kwenda wapi? Amba, kwa nini kila wakati unapenda mimi mama yako niwe naongea tu, niwe naongea tu? Ina maana wewe siku hizi ni nani unayemheshimu? Kama mama yako anakuambia kitu na hata kumsikiliza huwezi kumsikiliza. Una shida gani wewe Amba? Eh? Una matatizo gani? Nini ambacho kinakufanya mpaka unaanza kufanya vitu vya ajabu?
Mama, mimi nimechoka kukaa huko nyumbani kwa kweli. Na kata huko nyumbani hata hujui kama vile natakiwa nitafute kazi. Hakuna mtu yoyote ambaye anahangaika na mimi katika swala la kutafuta kazi. Kwa hiyo nikawa nimeenda huko kutafuta kazi kama watu wengine. Mama, kwa kweli nimetembea. Nimetafuta kazi huku na kule. Yaani ninachopata tu ni watu wananiambia kwamba subiri, utapata, subiri, utapata. Kwa kweli mama yangu, mambo yamekuwa magumu. Watu sasa hivi, yani kukupa tu kazi hivyo. Unakuwa umechoka kwa kweli kwa kuomba.
Una uhakika umetoka kweli kutafuta kazi? Maanake mimi nakujua vizuri. Sio unanijia hapa na viswahili vingi, kwa sababu unajua mimi sijasoma na siwezi kwenda kutafuta hiyo kazi. Amba, wewe ni binti yangu. Kama unanificha na kufanya mambo yako, endelea kufanya hayo mambo yako, lakini kumbuka ipo siku yatakutokea puani na kutakuwa hakuna mtu wa kukusaidia zaidi ya mimi mama yako. Amba, ukute kweli unaenda kutafuta kazi. Kama kazi zimegeuka kwa upande mwingine, nitajua tu.
Tatizo lako mama, wewe huwa uniamini. Mimi kweli natafuta kazi. Na hapo unapojua hakuna mtu atakayeweza kuja kunisaidia zaidi ya mimi kujisaidia mwenyewe. Kwa hiyo nimepita kwenye makampuni. Na unajua tena mamangu kwamba sina nauli. Kuna wakati mwingine nimekuwa nikitembea. Na usinione nimependeza hivi. Ni kwa sababu unapoenda kwenye kampuni ukiwa umevaa masara, mama yangu, yani watakuona kama vile ni maskini unahitaji sana hiyo kazi. Lakini ukiwa umevaa vizuri, watakuwa wanaona ndio una shida lakini hauna shida kivile.
Lakini mimi sijakuuliza hayo yote, ulivaa masara ama ulivaa nguo. Amba, ninachotaka uwe unatafuta kazi kweli na sio vinginevyo. Aya, nenda kavue nguo kule uweze kuosha vyombo.
Jamani, vyombo tena mama? Hata likizo hamna.